Sema hivi ya kwamba katika mafunzo maishani, maisha huwa yanatufunza. Unajua, huwa wanasema kwamba what is the best teacher? Experience is the best teacher. So kuna mambo ambayo huwa tunajifunza kadhaa wa kadhaa katika maisha, na Mama Taifa nimekuwa hapa nikishare baadhi tu ya mambo ambayo nimejifunza katika maisha, na leo nataka ninene kuhusiana na just being yourself. Unajua, kuwa tu wewe tu yule tu, unaelewa, just be yourself. Unajua kuna watu ambao utaangalia katika maisha wanakuwa ni kama ni kioo chako, eh? Ukiwaangalia unatamani kuwa kama wao, unatamani kuvalia kama wao, unatamani kuzungumza kama wao, ya unatamani kutembea kama wao, ya unatamani gari lao, unatamani mahali ambapo wanaishi. Lakini unajua ya kwamba sote tuko tofauti, tumeumbwa tofauti, by the way, tumeumbwa tofauti na destiny zetu haziwezi zikafanana. In fact, destiny zetu kama zingefanana, hakungekuwa na utamu wa maisha, hakungekuwa na, unajua, maisha hayangekuwa na maana. Lakini Mungu ametuumba tofauti, amekupatia destiny yako, mimi amenipatia destiny yangu. Ndio wakati ambapo tunajiangalia na tunapokutana pamoja tunasema wow. Unajua, unaangalia maisha ya mtu na unafurahia tu kwa sababu kuna kitu ambacho ni tofauti. Hebu imagine by the way kama tungekaa katika ulimwengu ambapo sisi sote tunafanana. Unaona, destiny zetu zote zinatupeleka mahali sawa. Sijui maisha ingekuwa namna gani, lakini Mungu alijua vizuri ya kwamba, na ndio maana Biblia inasema kwamba sote tumepewa unajua, talanta ambazo ni tofauti. Unajua, kila mtu kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemweka ndani yake. Unanipata vizuri katika maisha haya? Basi mimi Mama Taifa nikajifunza ya kwamba usitake kuwa kama mtu mwingine. Ya ukianza kuongea unaongea kama yeye, ukiandika unaandika kama wewe. Do you know there is some sweetness in uniqueness? Unaona, in uniqueness, vile ambavyo uko na mambo ambayo ni unique kwako, ya hayana mtu mwingine, na wakati ambapo unayafanya tunafurahia, watu wanafurahia. Hata wewe mwenyewe wakati ambapo unayafanya bila kusukumwa, bila shida, unajua, bila kung'ang'ana. Kuna watu katika maisha wameng'ang'ana sana, wameng'ang'ana katika biashara, wameng'ang'ana katika ndoa, wameng'ang'ana katika huduma, in your career umeng'ang'ana. Why? Kwa sababu umeangalia mtu mwingine unataka kufanana naye. Unajua, run your own race. Kaa katika leni yako, ya usitake kufanana na mtu mwingine. Na sijasema ya kwamba usijifunze kutoka kwa watu wengine, jifunze kutoka kwa watu wengine. Unajua, kuwa na macho ya kuona mambo watu wengine wanafanya, lakini hili jambo la kutamani kuwa kama mtu mwingine, ya kuhubiri kama mtu mwingine, kukula kama mtu mwingine, mami unatamani vitu vya mama jirani yako, unasema I wish ingekuwa ni mimi, I wish, unatamani kuwa vile. Sasa unaacha kuishi maisha yako, unaanza kuishi maisha ya watu wengine. Hapo pako na tatizo, pako na tatizo. Jiangalie, jikubali vile ulivyo, ya usitamani kuwa kama mtu mwingine. You are unique in your own way, na uniqueness yako ndio itakufikisha Galilaya, si uniqueness ya mtu mwingine. Uniqueness yako ndio itakufikisha Galilaya, ndio itafanya upendwe na ndio itakupatia ushindi. Barikiwa sana.